Habari za wakati huu, mambo vipi? Karibu sana. Hii inaitwa Msasa Online Bongo 24. Leo tumepata nafasi ya exclusive interview na Beka Flavour. Of course, tumedondoka maeneo ya Tabata Bima, Dar es Salaam na tumefika sehemu mpya, chimbo jipya la kijanja mjini inafahamika kama Dems International. Na hapa tutapiga story kutoka Dems Star International na moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuja kuweka bless kwa mara ya kwanza, Beka Flavour. Of course, ukishamwona Beka Flavour unajua kuna balaa zito. Bwana Beka, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa ni aje?
Bwana fresh kabisa, harakati zinasemaje bwana?
Tunashukuru Mungu, malango harakati zinaenda fresh.
Kabisa kabisa. Why tumekutana na Beka Flavour leo Dems Star International hapa?
Kwanza hiki ni kiwanja kipya kabisa Tabata. Tumezoea viwanja vingi tofauti tofauti Tabata Bima, lakini hiki ni kiwanja kipya kabisa ambacho kinapatikana hapa Tabata Bima opposite na Forte Forte, lakini karibu pia na Small Planet. Wapenda burudani wanapendaga viwanja vipya. Kikubwa kimenileta hapa kwa sababu kwanza ni kiwanja kipya, lakini pia ni huyu mwenye hii place kama rafiki, kama ndugu, kama jamaa. Umeona eh? Kwa hiyo amefungua hapa, amenicheki bwana, yeye yuko Marekani. Kuna watu wake wanafanya hapa. Kwa hiyo mimi niko Tanzania, ni marafiki zangu sana. Kwa hiyo ameniambia nimefungua kiwanja hapa, hebu nenda katembee, kaangalie unaonaje na vitu vingine, na kwa ajili ya kuwakaribisha Watanzania wengine ambao wanapenda burudani. Wakaribie wa enjoy. Kwa hiyo ndo nimefika kwa mara kwanza kwa ajili ya kuona na nimeona mazingira mazuri. Unaona place nzuri kabisa, kuna nafasi ya kutosha. Counter unaona imependeza na vinywaji vya kila aina, lakini jiko nimeona pale kuna vyakula vya kila aina. Kwa kikubwa ni kwa ajili ya kuwa inform watu wapenda burudani ambao wanapatikana Tabata yote, lakini hata Watanzania wote kwa kifupi wanaoishi Dar es Salaam. Nazungumzia Sinza, huko Mbezi, sijui Mwenge, wapi wapi, Dar es Salaam nzima, lakini sana sana walengwa ni watu wa Tabata ambao wanapenda burudani wa Rabata. Hiki ni kiwanja kipya kinaitwa Dems Star International Bar and Restaurant. Kwa hiyo kwa wapenda burudani wote wanatakiwa watembelee hapa waje kuenjoy. Kuna ulinzi wa kutosha, amani hapa kutosha, wahudumu wazuri kabisa, kila kitu kinapatikana hapa kama nyinyi mnavyoona. Kwa mimi kuwepo kwangu hapa, kwanza nimekuja kusapoti na kuona mazingira kwa ajili ya kuhakikishia Watanzania wengine wapenda burudani kwamba ni sehemu safi, salama, kuna amani, kuna kila kitu kinapatikana. Na mimi sijaja peke yangu hapa, soon mtamuona Lina Sanga pia atakuja. Ni watu ambao baada ya mimi kualikwa nimeona niwalike na wengine. Kuna Tabu Mtingita pale yupo, comedian mkubwa sana. Na kuna wengine tofauti tofauti ambao watafika, kwa sababu nimechelewa kuwapa taarifa, lakini wale ambao watapata time watafika hapa. Wale ambao watakosa basi siku nyingine tutakutana. Lakini kikubwa ni kuwajulisha Watanzania hususan wakazi wa Tabata kwamba hiki ni kiwanja kipya kinaitwa Dems Star Restaurant and Bar. Kila kitu kinapatikana hapa. Kwa hiyo kikubwa watu waje hapa kuanzia leo na kuendelea na siku zingine. Yeah.
Kabisa kabisa. Of course sisi wenyewe tumefika, tumeshuhudia uzuri wa eneo hili kwa kweli. Of course ni panavutia sana, kuna huduma tofauti tofauti, lakini hata wahudumu wake kwa kweli wanaonyesha kabisa namna gani wamejipanga kukupa huduma iliyo bora na iliyotukuka. Kwa hiyo Beka Flavour amethibitisha mwenyewe, huyu ni mdau wa burudani, yeye ndio miongoni mwa watu ambao wanachochea burudani. Kwa kama yeye ameridhika na kiwanja, ujue basi sio pa kitoto, panaridhisha na unaweza ukaja ukaenjoy na kufurahi pamoja.
Tunajua viwanja.
Of course wewe ni msanii, panapoongezeka na viwanja kama hivi ni faida kwenu pia, kwa sababu mnakuja mnafanya show, mnafanya vitu kama hivi hapo. Una nini cha kumwambia mmiliki ambaye amepambana kuhakikisha kwamba atengeneza kiwanja kama hichi ambacho pia kinafungua fursa kwenu wasanii kuja kufanya show, appearance special kama hizi ambazo umekuja kuifanya leo hapa na vitu kama hivi hapo?
Kikubwa kwa mazingira ambayo nimekuta sio mabaya, ni mazuri. Yaani ameanza vizuri sana. Hapa kwanza kuna amani, yani wapenda burudani wale ambao wanapenda amani, hamna vurugu, maugomvi ugomvi. Hapa ndo sehemu yao, hapa ndo sehemu yao. Na kuhusu viwanja, si ni watu wa mashow show, mavitu kama hivyo. Na tumeshakuwa tukitembelea tembelea sehemu tofauti ambazo ziko hapa karibu na hii hapa, hii Dems na sehemu zingine ambazo kama Forte Forte na sehemu zingine tumeona kulivyo, na hapa tumeona. Kwa hiyo hapa kuna utofauti wake. Hapa kuna amani, kuna utulivu, kuna kila kitu. Wahudumu wake tu. Kwa hiyo kikubwa watu watembelee sehemu kama hii, waje kuenjoy. Na nadhani siku zinavyozidi kwenda hapa kutakuwa na ma event tofauti tofauti. Inawezekana kusio na mambo ya kuperform kuimba, lakini kutakuwa na vitu tofauti tofauti. Mimi kama mtu wa burudani nitamshauri huyu mwenye hii sehemu ni ndugu yangu, yani rafiki zaidi ya rafiki, kwa hiyo kama ndugu. Kwa hiyo nitamshauri vitu tofauti tofauti vya kufanya kwa ajili ya watu Kupenda zaidi sehemu kama hii kwa sababu ni tulivu. Baadaye kunaweza kuwa na kuna live band hapa inapatikana, watu wanasikiza muziki mzuri live siku baadhi, yani sio wiki nzima, siku baadhi inawezekana ikawa labda kila Jumamosi au labda kila Jumapili au labda kila Ijumaa au hivyo. Siku zingine unaweza kuwa unatafuta wasanii tofauti tofauti wakaja kama special appearance kuonekana kipindi watu yani anakunywa na anakuja kuenjoy kuonekana na wateja ambao wanaenjoy, wanakuwa wote wana spend picha picha, vitu kama hivyo.
Karaoke.
Kwa yes, makalio, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutakuwa na vitu tofauti tofauti kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu ni papya. Kwa hiyo tutaendelea kushauriana nini na nini na nini cha kufanyika zaidi ili kuendelea, kwa sababu unajua mtu anapokunywa kunatakiwa kuwe na kitu kingine kinamsindikiza, kinamlewa. Kwa hiyo kutakuwa na vitu tofauti tofauti. Mimi nitaendelea kumshauri vya kufanya ili kuendelea kupaboresha hapa, watu waendelee kupapenda, waendelee kuenjoy. Mtu akija hapa anakuwa na enjoy, atamani kwenda sehemu nyingine, kitu kama hicho. Kwa hiyo tutaendelea kufanya vitu tofauti tofauti ili hapa pawe bora zaidi.
Hiyo ndo Tabata, hiyo ndo Dems Star International. Ukifika hapa hautajutia kwa kweli, panatisha sana, pako vizuri, yani mazingira, kila kitu kinapatikana hapa unachokipenda kwenye swala zima la kiburudani. Anyway, tuko na Beka Flavour, tunaendelea kupiga story nyingi zaidi. Tumezungumza kuhusiana na Dems International Star. Wacha tuendelee na mastori mengine mengi zaidi. Beka, hongera. Of course, Firstborn imefanya vizuri sana, album imepata nafasi kubwa kwenye platforms huko tunaona. Boomplay pia ame play nafasi kubwa sana kwenye mabango nini, promotion kwa kweli imeridhisha kwenye bajaji huko unatembea kweli kweli, kitu ambacho ni kizuri sana na ni hatua nzuri. By the way, ukipiga tathmini yako kwa kipindi hichi toka umeitoa, unaonaje matokeo?
Matokeo ni mazuri kiukweli, nashukuru Mwenyezi Mungu, na hao watu ambao wamesema Boomplay wale ndio partner wangu. Yaani wale ndio watu ambao wameisimamia album. Album si yangu, album ni ya kwao. Yani mimi nimeimba lakini album ni ya kwao, partnership wangu ambao wao ndio wamewekeza kila kitu mwe unachoona. Kwa hiyo kwa upande wa mauzo kwangu ni mazuri, hususan kwa Boomplay ina streaming za kutosha, lakini na platform zingine tofauti tofauti. Watanzania wana support vya kutosha. Kwa hiyo album inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri. Nadhani kwenye album tumetoa video moja tunapepewa, na next week nadhani Mungu akipenda naweza katoka video ya pili na zingine zikafuata. Kwa hiyo album mapokezi ni mazuri. Yeah. Watu waendelee kusupport, waendelee kustream Boomplay, waendelee kustream kwenye digital platform zingine tofauti tofauti. Hivyo yani. Yeah.
Yeah, kitu kizuri sana. Of course, mpaka inakamilika album kwa ujumla, namna maandalizi yalivyokwenda, matarajio uliokuwa umeyaweka katika kuhakikisha kwamba album yako inafika nafasi kwa ujumla, umeyaonaje?
Kwanza album imeni take time kidogo. Nimetumia kama mwaka kuandaa. Lakini yote nilikuwa nataka kupata kitu kizuri. Na nadhani ambao wamesikiliza album ya Firstborn wamekutana na hicho kitu kizuri ambacho nilikuwa namaanisha. Na mimi dhumuni langu na lengo langu na shauku yangu kubwa nilikuwa nataka kumiliki album. Unajua ukiwa msanii alafu hauna album unakuwa sio msanii, utambuliki duniani. Ulaya huko ili ujulikane kama msanii lazima umiliki album, kwa sababu album ndio inakutambulisha kama msanii ambaye unajulikana. Kwa hiyo Mungu amenisaidia nimeweza kumiliki album na imetoka Firstborn ya kwanza. So baada ya hapo itafuata album nyingine na nyingine na nyingine, lakini kwa sasa tunasukuma kwanza kidogo, lakini nadhani kama mwezi mbele tutakuja na project ya nje ya album. Ni project kubwa sana. Kubwa sana, kwa sababu hatuwezi kuwa na album ambaye watu wanaendelea kustream, kwa tukasubiri tukasubiri tukaacha kutoa project zingine, uongo. Na kama ninavyosema ile album ni project ambayo ya Boomplay. Kwa hiyo lazima tuendelee na project zingine, maisha mengine yaendelee, lakini tutaendelea kutoa video tofauti tofauti kutoka kwenye Firstborn album, lakini na project zingine zitaendelea kutoka. Kwa hiyo kikubwa Watanzania waendelee kunisupport, waendelee kusupport muziki wa Bongo Flava, waendelee kusikiza Firstborn album na kutazama video ambazo zimetoka, na wakae tayari kwa mizigo mipya ambayo itakuwa nje ya album ya Firstborn. Yeah.
Of course, kwa hiyo kitu hichi kipo kwenye mabano saizi hatukiweki kwanza.
Tayari hatuongei, lakini ni bonge ya project. Yani project zangu zote zinazofuata nje ya album ni mawe sana. Yani kama hasa project inayofuata baada ya album isipo hit niite mbwa nimekaa pale mpaka, yani isipo hit ndani ya wiki moja, isipo hit, sio wiki moja, siku mbili, hiyo goma lisipo hit sio mimi.
Of course kumekuwa kuna Namna siku hizi utunzi, yani moja kati ya watu ambao wameonyesha kwamba utunzi ukitulia na nini. Beka Flavour miaka michache nyuma, kipindi tunarudi kama solo, of course ni hiti ambazo mara nyingi huwa ni utunzi tu na namna tunaishi, ndio tunaona mfano. Mimi naamini kwa mfano kipindi ngoma zile zinatoka za mwanzo, kama ile ni bebe, yeah, of course.
Bebe, Sinai, Sarafina, Kibenteni.
Nakumbuka kipindi kile kama TikTok ndo ingelikuwepo ile mizigo ingekuwa ni balaa sana, of course, kwa sababu TikTok siku hizi ni miongoni mwa platform ambazo zinachangia sana muziki kuupeleka. Tumepata mfano wa Nakupenda ya Jay Melody, of course, namna ambavyo inaenda. Hii imeleta tafsiri kwamba utunzi sometimes ndio kila kitu, haijalishi na nini. So yeah,
Sasa kuzungumzia utunzi sasa katika wasanii ambao wanatunga, yani wanaandika mashairi yao, content zao. Heavy ni mimi hapa. Yani huwezi kuniacha mimi. Yani ukisikiza mashairi yangu yameshiba. Yani huwezi kulinganisha na mashairi ya wasanii wengine, uongo mwingi, uongo kibao. Kwa hiyo ukizungumzia TikTok, TikTok wanapenda mziki mwepesi, mzuri ambao unaimbika simple. Zinaiti kule, yani hamna shida TikTok. Kwa hiyo unapozungumzia project inakuja ni kiboko, ni kiboko. TikTok itapasuka.
watu wakae huko kusubiri mpasuko,
Yani TikTok itapasuka na hilo goma. Ni mipango tu ya management ndio hivyo, lakini natamani hata kesho nilitoe. Kwa hiyo mipango bana, no so wait kitu kama hiko, lakini mwezi mmoja itatoka hiyo project. Yes.
mambo yatakuwa mazito sana huko town.
Ni noma, ni noma sana.
Of course, Dolly Rest ni miongoni mwa watu ambao umefanya nao kazi akiwa kama video vixen, of course imefanya poa sana na ni mrembo kweli kweli, anatikisa huko mjini. Na watu wamekuwa wakiweka dots nyingi sana, wanajiuliza Beka Flavour vipi? Tulikuwa na kwenye appearance yako pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba ulikuwa naye, na kwa bahati nzuri pia mama wa mtoto wako pia naye alikuwepo maeneo yale, watu mpaka wakasema bwana Beka Flavour kama anakomesha hivi na nini. Unaweza kuzungumzaje hii situation na maneno ambayo watu wamekuwa wakiweka huko kwenye mitandao ya kijamii?
Sasa ubaya watu wasichokijua kwamba wengi wanaweza kaona kama nakomesha, lakini sikomeshi. Dolly ni zaidi ya rafiki yangu, yani ni zaidi ya watu wamemjua Dolly kupitia video yangu mimi napepewa, na after napepewa ameshafanya video nyingi nyuma nzuri, lakini video yangu ndio kama video ambayo imemuonyesha kwa Tanzania kwa ukubwa zaidi. Mimi na nyota hiyo, yani mimi na bahati hiyo. Video vixen yote akifanya video na mimi lazima awe mkubwa atoboe. Fuatilia video vixen wangu wote ambao mfanya video na mimi ndio wanaonekana baadaye, baada ya mimi kufanya nao wanaonekana baadaye wanakuwa kubwa. Kwa hiyo Dolly ameonekana kupitia napepewa video yangu. Ndio unaona wamemuona kina Rayvanny amefanya naye na yeye, lakini sio video yangu ya kwanza, kuna video nyingi nyuma kashafanya. Lakini baada ya video yangu ndio muona kawa mkubwa. Kwa hiyo na mimi Dolly namjua before kufanya naye video, namjua kitambo. Kwa hiyo Dolly ni zaidi ya rafiki, ni msichana fulani ambaye anajielewa, ukiacha uzuri aliokuwa nao alobarikiwa, lakini anajielewa, anajua nini anafanya. Kwa hiyo nilikuwa nimemkubali, nimempenda kitambo kabla hata ya kufanya naye kazi. Na mpaka nimefanya naye kazi ni ndo tumeiva zaidi, yani tumekuwa na bondi kubwa kali. Kwa hiyo kuna sehemu nikiwa naenda kama na time naondoka naye naenda naye kama nilivyoenda naye Mlimani City. Na sikujua kama yule mzazi mwenzangu alifika, na hata kama alifika ni safi kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya burudani. Kwa hiyo kila mtu anakaribishwa kufika. Na sikufanya kwa ajili ya kumkomoa. Watu wasichokijua, hata angekuwa ni mpenzi wangu, sio kwamba kwa ajili ya kukomoa. Yeye pia na mpenzi wake, sema tu amuonyeshe. Yani hajaamua kuja naye sehemu kama vile. Kwa hiyo kama angekuja na mpenzi wake na nyinyi mngesema nikomoa mimi? Hatujakomoana, ni hivyo tu kawaida tu, yes.
Of course, ni katika makutano tumekutana show ambayo ilikuwa inajumuisha watu wote kivyake, na mimi nilikuwa kivyangu fresh, lakini
Na ubaya sana mimi sijamuona kabisa. Hawezi kuamini mpaka nafika mpaka naondoka sijamuona, naambiwa tu.
okay.
Yeah.
Na by the way, kwa ujumla swala zima la familia, mtoto, na kuona mara nyingi una spend sana na mtoto wako, unaishi naye wewe, unaishi kwake?
Fresh, yani unyama, yani unyama. Naishi naye likizo kama hivi niko naye. Shule ikifungulia nakaa kwa mamake kwa sababu ni karibu na shule anayesoma, yes. Kwa hiyo kuhusu masuala ya mtoto yani fresh kabisa. Yani mimi mwenyewe na participate na kila kitu namaliza mimi shule nini yani namaliza. Kwa hiyo fresh, shule ni mtoto wangu afu namkubali kinyama.
Sema Beka, umetisha sana watu, ulisifiwa sana kwenye swala la mtoto, hauna masialani, malezi, pesa za matumizi, yani huna mchezo katika hilo.
Hapo utauana na mtu kwenye mtoto, utauana na mtu.
Of course, kitu kizuri sana na ni mfano bora pia kwa baba wengine.
Yeah.
Wewe baba ambaye unakimbia malezi ya watoto, Beka Flavour amekupa somo hapa, hakikisha unasimamia vizuri, kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii na amedhihirisha kwamba yeye ni kioo cha jamii kwenye swala zima la matunzo ya mtoto. Haijalishi hata kama mmetengana na mzazi na nini, isiyo ndio ukimbie majukumu.
Sio jambo jema. Anyway, of course tukija kwenye swala zima la mziki pia tumeona album juzi amezindua album Barnaba, ilikuwa ni kubwa sana, event ambayo ilikuwa kubwa, na ule mfano ambao ameufanya Diamond Platnumz kusimama kama executive producer, tumeviona vitu vya Marekani. Burna Boy alisimamia album yake na P Diddy, yes, aliweka mzigo pale na nini. So hii imekupa mfano gani Beka, kama imetupa somo gani kama Watanzania kwa hichi kitu ambacho amekifanya Diamond na Platnumz ili kiwe kama mwendelezo pia?
Mziki unakuwa, yani mziki umekuwa, lakini pia kwenye trust, kuaminiana sisi kama sisi. Ukishaona mtu kuna vitu kakuzidi, anajua vitu vingi, mkabidhi jambo fulani akusaidie kwenye usimamizi katika kuhakikisha. Kwa hiyo Barnaba kumpa executive producer Diamond Platnumz hajakosea, yuko sahihi, kwa sababu Barnaba ni msanii mkubwa kitambo. Yani inawezekana hata Diamond mwenyewe alisema kajifunza vitu vingi kwa Barnaba. Mimi nimejifunza vitu vingi, yani kipindi Barnaba mkubwa mimi niko Morogoro mzee. Mpaka nakuja Dar mimi naimba ngoma za Barnaba na sijui kuna siku nitakutana naye atakuwa rafiki yangu, nitaimba naye mziki, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni msanii mkubwa na sio msanii, ni mwanamuziki. Anajua mziki kinoma noma. Lakini mpaka kamwamini Diamond kumpa nafasi kwenye albamu yake asimamie, kamwamini zaidi kwa sababu Diamond kuna vitu katuzidi. Kashakutana na wasanii tofauti tofauti wakubwa Marekani, maproducer wakubwa Marekani ambao ukisikia sound zao ni tofauti. Kwa hiyo kajifunza vingi. Kwa hiyo kafanya kitu kikubwa, yani kumwamini, na unaona hata albamu yake. Ukisikiza sound ya mziki, ukisikiza hata nyimbo zilivyo, unaona kuna kitu jamaa kachangia kidogo. Kwa hiyo ni jambo la kuaminiana kama wasanii wa Tanzania. Mtu ukiona na kitu kazidi, hebu mpe nafasi ajaribu kukushauri, kukupa mawazo mapya ili tukuze mziki. Kwa hiyo mimi nimempongeza, kitu kizuri, kwa sababu angekuwa mtu mwingine kwa ufundi wa Barnaba asingempa Diamond asimamie, angeona mimi najua kila kitu yani. Unaona hivyo kitu kama hicho ni kitu kizuri. Mimi nimefurahi kuona kitu kama hicho na natamani kiendelee yani kwa Watanzania. Mimi hata albamu yangu nyingine inakuja baadaye, labda nimwambie Barnaba yeye ndo asimamie sasa, kwa sababu kuna vitu tayari kashajifunza au ni kitu kama hicho. Yeah.
Matua yale kwenda South Africa kule kuonyeshwa, kukutanishwa na watu mbalimbali, kilikuwa ni kitu kikubwa sana sana sana. Mimi nikimaliza interview na Beka Flavour nitakuzungusha pia uweze kuona mazingira ya hapa tulipo Dems International ambako ndiko tunafanyia interview hii pia. So utaona jikoni, counter na nini, kila kitu utakuwa unakiona vizuri kabisa. Kwa hiyo endelea kuwa na mimi hapa mpaka atakapokuwa nafika mwisho. Miongoni mwa kauli ambazo alizungumza Diamond Platnumz siku ile ambayo inamhusisha pia mtu wako wa karibu ambaye mmefanya naye kazi ya Moto Band kipindi cha nyuma, ya kwamba angetamani kama angelikuwa amepewa msanii yule, alitolea mfano tu, kwa mfano kama Aslay, naamini angekuwa ni msanii mkubwa sana. Baadhi ya watu ile kauli wameichukulia katika upande hasi, wengine katika upande chanya. Kwa upande wako Beka Flavour, ile kauli uliichukuliaje?
Hiyo kauli mwanangu mimi siichukulii vyovyote. Yani hiyo siwezi kuongea kitu kwenye hiyo. Yani hiyo kwa sababu unajua nikiongea hapa nitakuwa kama vile labda mimi ni moja ya part kwenye management ya Aslay labda, au nahusika labda WCB, au kwa hiyo mimi sihusiki pande yote. Kwa hiyo kwenye ile kauli mimi ni msanii, sina cha kuchangia. Yani ile nawaachia Watanzania ambao wamesikiliza na wamejaji kama wao wavojaji hivyo hivyo, lakini mimi siwezi kusema chochote kwenye ile kauli, hainihusu. Ile ni usingetolewa mfano mimi ningefunguka hapo, lakini sijatolewa mfano mimi. Kwa hiyo mimi ile siwezi kuongea chochote, yani no comment kwenye ile, utajua wenyewe.
Hata kama iko general, kwa ni mfano tu.
Utajua wenyewe, mimi hainihusu. Yeah.
Of course, anyway, tukizungumza hapo hapo, ni mshikaji wako, ni rafiki yako, ameshafanya kazi pamoja Moto Band na nini. Jana amekuja ametambulisha studio yake mpya, pasi na shaka umeona. Umeonaje kile kitu? Amewakaribisha wasanii mbalimbali kwenda kufanya kazi pamoja pale.
Kubwa yani big, yani bonge la, yani bonge la congratulation, yani bonge la mimi binafsi nampongeza. Namjua Aslay ni msanii mzuri sana, mwanamuziki pia mzuri yani. Kwa hiyo namuamini. Na swala yeye kusainiwa na Rockstar mimi sijalijua jana. Najua kasainiwa kitambo tu. Umeona? Amesainiwa yeye na kina Lunya na kina Abby Chams na kina huko kitambo, lakini wale Rockstar na utaratibu wao wa kutambulisha wasanii. Nadhani nimemwona Lunya, nimemwona Abby Chams na yeye naye nadhani ni utaratibu ambao kapangiwa, lakini baadhi ya Watanzania wengi wanajua kama kasainiwa kitambo. Ila jana kaendelea mwenyewe kuwaonyesha Watanzania kwamba mimi nipo chini ya Rockstar na Mungu amejalia nimefungua ofisi yangu, studio yangu kama hii. Kwa mimi nimempongeza sana, akafanya kitu kikubwa. Kuna wasanii wengi sana hawana studio. Hawana. Kwa hiyo msanii kumiliki studio kwanza ni moja ya mafanikio yake. Kwa hiyo mimi nampongeza, na yule ni ndugu yangu, sio yule, wote ndugu zangu mimi ambao nimefanya nao kazi ya moto. Yoyote akiwa na kitu kama studio au biashara yoyote kafungua ambaye inanihitaji mimi kufika labda Kuonyesha ushirikiano nafika. Lakini kitu kama studio lazima niende nikarekodi pale, kapiga magoma mengi tu kumwaga. Studio yetu ile ya familia, ya kwake lakini ya familia mimi naona kwa muda wote naweza kwenda kufanya magoma fresh na hana shida. Yeah.
Sawa sawa. Beka, tulisikia bwana kipindi fulani ulikuwa na mpango wa kutafuta msanii kumsimamia na nini na nini. Vipi ile mipango ilikwendaje?
Nipo nao. Kuna msanii mmoja anaitwa Kuja, kuna ngoma yake ishatoka. Na wapo wengine lakini bado haijawa official kuwatangazia Watanzania. Kuna vitu tunaweka sawa. Soon nadhani tutakuwa na sisi na studio yetu official sasa. Tuna home studio tu, lakini tutakuwa na studio yetu official ambaye itakuwa kama record label, itakuwa inasimamia wasanii wengine. Sio lazima mtu nifike sehemu fulani kubwa sana ndo nimshike mwingine. Nilipofika mimi panajitosheleza, naweza kuendesha mziki wangu. Kwa hiyo kuna wengine wanatamani kufika hapa nilipo, hawawezi. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe kidogo njia ya kufika hapa nilipo, ikiwezekana wapite hata hapa nilipo mimi, lakini wakiwa chini ya record label yetu. Kwa hiyo nadhani soon tutakuwa na ofisi yetu, studio yetu kubwa ya kisasa ambayo ipo kwenye utaratibu. Kila kitu watu ni subira tu, watu waendelee kuvumilia na kusupport muziki, kila kitu kinakuja. Tutakuwa na wasanii tofauti tofauti.
Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nimekukaa na kuvifikiria na nilipata wazo nikasema mna deni kubwa sana kama Yamoto Band ya kipindi kile. Yaani ukipita ngoma ikipigwa kwenye club yoyote inavuta hisia za watu. Mlikuwa kwenye peak na mlikuja mkaondoka mkiwa bado kwenye peak. Sio kwamba mliondoka mmeshapoa ndo mlikuwa kwenye peak. Nikafikiria siku moja kwamba niandike makala iwahusu Yamoto Band kwamba kwa nini wasiwe kama makundi kama BTS ambayo unakuta labda kwa mfano sasa hivi wamepiga break hata mwaka mzima au miezi 6, alafu wanakuja wanatoa goma lao moja tu, wanapiga yao tour hata ya miezi 3 tu, wanapiga mpunga mpunga mpunga, wamegawana, kila mmoja anakwenda kwake. Nikawaza hivi, sawa, of course Yamoto Band ni miongoni mwa bendi kubwa sana, hawawezi wakafikiria labda hebu tutandike mara moja ngoma mbili au ngoma moja lina hiti, tunapiga tour zetu mkoa yote Tanzania, tunamaliza, watu kila mmoja anaendelea mambo yake. Yani kuna kamuunganiko fulani hivi nyingi sana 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 Tanzania na hata Afrika Mashariki na hata Afrika sehemu mbalimbali, kutokana na ukubwa ambao mpo nao mpaka kesho.
Yeah. Ni wazo watu wako nalo, lakini limekaa kibiashara zaidi, na kikubwa acha kukaa kibiashara zaidi, kikubwa ni kwamba unajua saizi ubaya, mimi niko na management, Aslay yuko na management kama hivyo unajua yuko Rockstar, Mbosso yupo na management WCB, Enoki pia yuko na management. Kwa hiyo sio kama zamani rahisi tunaweza tukaitana hivi tukasema oya tutengeneze tour. Lazima kuwe na meeting nyingi sana kwamba bwana tunataka kufanya kitu kama hiki. Mbosso utagain nini kutokana na ukubwa wako? Aslay utagain nini kutokana na ukubwa wako? Enoki utaget nini kutokana na ukubwa wako? Mimi nitapata nini kutokana na ukubwa wangu na magoma yangu ambayo yametoka, lakini ukijumuisha na magoma yetu yale ambayo tulifanya kama ya moto. Kwa hiyo ni swala ambalo linataka vikao fulani hivi watu wakae waelewane, lakini pia linahitaji wawekezaji wa kutosha, kwa sababu ni swala litakuwa kubwa, sio dogo. Kwa sababu hiyo show itakuwa ni show ya tofauti sana. Kama tunafanya uwanjani, nadhani haitahitaji msanii mwenyewe yoyote. Tunaweza tukaimba sisi kuanzia saa 12 jioni na mpaka saa 12 asubuhi, ngoma zisishe, kwa sababu tukipiga magoma ya moto yote, alafu mimi nikaimba ngoma zangu zote, Enoki akaimba ngoma zake, unaona hiyo show inafika asubuhi tukipiga live kitu kama. Kwa hiyo unaona kunatakiwa kuwe na uwekezaji mkubwa, ambao uwekezaji kila mtu atalizika kwa nafasi yake na uongozi wake na alipofika yeye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wana discuss, vinakaa, ikitokea inaweza kafanyika, lakini kidogo kutakuwa na vikao vingi kidogo, sio rahisi kama watu wanavyofikiria huko kwamba kwa nini mngefanya hivi mngefanya hivi, sio rahisi lakini yeah.
Beka, mara shabiki wanakusikiliza wanakutazama, wape neno kuhusiana na project inayokuja, wakae mkao wa kula. Umesema kama hivyo video zinakuja kutoka kwenye album na nini, wanataka kusikiliza.
Kikubwa mimi nawapenda sana mashabiki wote ambao wanasupport muziki wa Bongo Flava, lakini wanaosupport muziki wangu. First Born album ndio hiyo hapo, inapatikana kwenye all digital platform na tumetoa video moja tunapepewa. Next week itakuja video nyingine Mungu akipenda. After hapo tutaachana kidogo na album kwa muda, tutatoa goma jipya ambalo litakuwa nje ya album. Hilo goma lisipo hiti sio mimi, naacha muziki. Naacha muziki, nafanya mambo mengine na mashamba Morogoro. Kwa naenda kulima fresh.
Bwana Beka anatuambia lisipoiti hilo goma anaacha mziki, anarudi zake Morogoro kulima.
Nawapenda sana. Naacha.
Sisi hatuna kesi, sisi tunaitunza hii hapa.
Goma hilo naacha tena. Yaani hata kama wachawi wapo waloge kuliko wachinje mbuzi hata 100 au ng'ombe 3000 lina hiti.
Tumemaliza hivyo. Anyway, mpaka wakati mwingine mimi nakuzungusha uweze kuona Dems Star International mahali ambapo tumefanya interview hii pako vipi na nini, uweze kujionea kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea, inakuwa fresh zaidi. So kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha, mimi naitwa Godson Mbilinyi, nikutakia tu utazamaji mwema, lakini usiondoke. E bwana, ukifika Tabata kwa Walabata, chimbo jipya ni moja tu, panaitwa Dems Star International. Hapa ni bar and mambo ya restaurant, au sio? Eh bwana, mambo ni mazito, mambo ni matamu kweli kweli. Mimi nimefika nikuonyeshe, hii inaitwa Dems Star International Tour. Tunafanya tour leo hapa uweze kujionea mambo mazuri, mambo matamu kabisa, huduma nzuri ambazo zinapatikana hapa. Na kama kawaida unapoenda sehemu kama hizi, cha kwanza ni jiko. Hapa ni welcome, unakaribishwa vizuri kabisa. Lakini kabla sijakwenda huko, nataka nifike jikoni kwanza, nimalizane hapa, alafu ndo nikupeleke ndani ukajionee kule kulivyo. Eh bwana, hapo utakutana na chef moja matata kabisa, anafanya ya kwake, vitu vizuri, vitu adimu, kuna mambo ya kukukuku pale nini, so mambo yanakuwa fresh zaidi. Ehe, kwa mfano hapo saizi anachoma choma nyama, kuna vyuku vingine pale ukitazama, ehe, upande huu hapa huku, ehe, onyesha kule. Umeona eh? Eh bwana chef, mambo vipi ndugu yangu?
Bana, safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa kama kawa.
Oh, unaitwa nani ndugu yangu?
Bana, mimi naitwa Master Chicken.
Bwana umetisha sana. Naona vitu adimu, vitu vizuri hapo.
Kabisa kabisa.
Tukifika hapa, hebu tuambie kuna mambo gani hapa?
Hapa kuna nyama choma za aina yote, yani kuna nyama choma ya ng'ombe, kuna nyama choma ya mbuzi, kuku, kuna makange, biriani inapatikana kila Ijumaa. Tunachoma mishikaki vizuri, kuna chips nzuri kavu iliyokaa vizuri, tunapata pia chips yai na ndizi zinapatikana za kuchoma. Kila kitu kiko vizuri.
Bwana
Vuruga, kila kitu kiko vizuri. Kuna vuruga, makange ya kila kitu, ya ng'ombe, ya kuku, kila kitu kisinia ukitaka kila saa unaweza kupata muda wowote.
Na hapa asubuhi tunaanzia huduma asubuhi mpaka jioni yani.
Asubuhi ni supu za ng'ombe, ya mbuzi. Tunapata chai nzuri asubuhi, breakfast ya maana kuanzia asubuhi, muda wa mchana chakula kinapatikana mpaka jioni kabisa, mida ya usiku.
Bwana, kwa hiyo hapa
Kila kitu kiko full, yani hatujayumba kwa chochote kile pale.
bwana, sasa mimi bwana kandizi tu kamoja, chips kidogo na kuku yangu nini fresh, afu baadaye baadaye nitapitia wakati naendelea kumuonyesha mtazamaji, au sio? Simuona ndizi yenyewe hiyo ilivyokuwa imenoga. Mambo yanakuwa safi kabisa. Sasa chef we, tutamalizana wakati mimi nasubiri, ngoja ni check check mambo huko. Bwana, tunaingia moja kwa moja uweze kujionea mambo mazuri, mambo safi kabisa, na mimi nakupeleka mpaka kwenye counter. Kwenye counter hapo utajionea vitu vingi sana ambavyo vinapatikana hapa, huduma tofauti tofauti ambazo zinapatikana hapa. Utakutana na mhudumu safi nini, kila kitu unakuwa unakienjoy kabisa. So ukifika hapa kuna huduma tofauti tofauti na mambo yanakuwa mazuri kabisa, na unaweza kufurahia vitu vizuri ambavyo vinapatikana hapa. Hii hapa inaitwa Dems Star International. Burudani zote unakuwa unazipata hapa kupitia mgawa mzuri, baa safi kabisa, mambo yanakuwa safi kabisa. Ukiangalia counter imejaa vinywaji vya kila aina. Muone, lakini pia wahudumu warembo, unakutana na sister kama vile pale mrembo mwenyewe. Mambo yanakuwa safi kabisa. Uende wapi kama sio DMC Star International Bar and Restaurant? Unakuwa una enjoy na kufurahia kabisa, mambo yanakuwa mazuri. Mrembo, mambo vipi?
Poa.
Bwana, tumefika hapo, naona vinywaji hivi safi nini na nini. Hebu tupe siri kidogo zilizoko hapa, watu waweze kufika kupata burudani.
Siri ni kwamba vinywaji tunavyo kama vyote, chochote kile jikoni kuko fresh hapa, vinywaji kila kitu kipo fresh. Kwa hiyo hakuna kinywaji ambacho utakachokitaka ukikose. Kila kitu kipo hapa Dems Star.
Na huduma ni ya kimataifa kama jina linavyoonyesha yenyewe.
Huduma ni ya kimataifa kabisa. Tunaposema star basi na huduma zetu ni za kistar star.
Bwana, ndio maana tumekutana leo na kina BEKA FLAVOUR hapa, kina Lina, kina nani. Bwana, sio mchezo.
Sio mchezo kabisa.
Umejipanga kweli kweli.
Kabisa.
Tabata nzima, majirani na wilaya zote za Dar es Salaam na hata nje wanakaribishwa.
Wanakaribishwa leo hapa wasanii wote, akina Tabu, akina Beka, akina Lina, akina Recho leo wako hapa.
Bwana sana.
Karibuni. Asante.
Umeshakaribishwa. Unaona mrembo mwenyewe kakwambia hapo, ukifika unapata huduma nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi nakwambia siri ni moja tu, ukifika Dar es Salaam sasa hivi fika Tabata kwa Walabata, Tabata, alafu unafika Dems Star International Bar and Restaurant. Mimi sasa hivi nasubiri msosi wangu mzuri kabisa, unaendelea kuenjoy vitu vizuri na unaendelea kupata burudani ya mziki safi taratibu kabisa. Lakini pia siri ni kwamba ukifika hapa siku tofauti tofauti kutakuwa kuna vitu vya aina mbalimbali. Beka Flavour atazungumza, utamsikia vitu ambavyo utakuwa unavipata hapa. Kuna mambo ya karaoke, umeona, kuna mambo ya kupata mziki mzuri, special appearance za wasanii. Ukifika hapa unakutana nao, unapiga nao picha, una enjoy, unaachaje kufika kwa mfano. Karibu sana, enjoy burudani safi, mambo yanakuwa poa zaidi. Mimi sasa hivi nasubiri msosi wangu uweze kuona, nitakutamanisha ujionee mwenyewe msosi namna ambavyo unavutia kutoka kwa Chef Matata kabisa ambaye anapatikana hapa. Huduma zinaanzia asubuhi mpaka jioni saa 24. Wewe unachokihitaji hapo unakipata, unakosaje kwa mfano? Karibu sana bwana. Mimi naitwa Godson Mlinyi, nyuma kamera na Soro Tanzania. Wacha mimi nisubiri menu yangu matata afu nikutamanishe uone ninavyo enjoy msosi mzuri. Moja kati ya mastaa ambao wamefika Dems Star International ni pamoja na huyu wa kuitwa Tabu Mtingita. Asubutu. Mambo vipi?
Mambo dole.
Unajisikiaje kufika hapa?
Yani niko poa sana, nimefika hapa Star Dems, yani hapa Tabata Bima hapa. Ufika pembeni kidogo kuna mambo yametaradadi hapa. Huo ndio ukweli.
Of course sisi tumefika, tumejionea pako vizuri, counter, yani panatisha, panavutia kinoma noma. Kwa ujumla wewe umefika hapa unaonaje mazingira na umejisikiaje kuwa hapa?
Kwanza nilichopenda huduma nzuri. Afu pili, wahudumu wao hawaogopi maisha. Unajua kuna mhudumu ukimkabaa vakimini hataki. Wahudumu hapa wako shari shari, huduma huduma. Ana mguu ana vakimini, ana mguu ana vakimini. Nilichopenda. Yaani wanajiamini kama mimi Tabu Mtingita ninavyojiamini.
Safi kabisa. Na umefika hapa huduma umepata kwa muda, yani kwa ujumla service ulivyoipokea, ni how do you feel ni kama star yani?
Mimi tena hey, nimeanza kupokelewa mlangoni. Nikaja nikatulizwa sehemu, nikaulizwa unakunywa nini, nikasema tulia kwanza. Ah, mnakunywa, ikabidi tu ninywe. Yaani wana kesi je kuiona Tanzania mzima. Yaani ukweli niseme, hapa nilipo na enjoy. Hapa nilipo na enjoy.
Hapo umepata pata kidogo vitu vile vitatu, lakini pia unatarajia na kuagiza msosi. Na naona vitu vinavyonukia nukia huko jikoni. Unatamani kuagiza nini leo?
Nimeshiba kwanza. Muda mrefu nasikia vitu vinanukia, si mbuzi, si nyama. Yaani inanichanganya changanya tu. Mara maini, mara yaani sielewi inanukia ladha gani. Eh, aisee hapa. Hapa kiboko. Huyu jamani nani? Huyu jamani hatari. Kaja kufanya mapinduzi Tabata. Bima. Kasema mimi nakuja kuwekeza na kaja kuwekeza kweli. Na mimi nimekuja kuja kuonja hicho. Testi nzuri, harufu nzuri, mpaka mimi najisikia. Yaani mteja akija hapa hajisikia mwenye kuagiza chakula. Ya.
Ya Dems ya.
Kabisa. Mambo ya Dems hayo. Tabata Bima hapa ukija unapata huduma zilizo taradadi asubuta.
Bwana, Tabu mwenyewe amethibitisha kwamba ukifika hapa Bushiri amefanya kazi kubwa sana na Dems Star International wanatisha kinoma noma. Waambie neno wakazi wa Tabata na maeneo ya jirani yote kuhusiana na chimbo hili kuanzia sasa hivi waweze kufika na kuenjoy pia.
Nimetoka Mtwara, sijafika kokote. Sisi watu wa Mtwara maeneo yetu Temeke, si wapi. Lakini nikapigiwa simu moja, kuna sehemu kuna chimbo jipya. Umeona? Kuna chimbo jipya Tabata Bima, Dems hapo. Ha, nikasema cha kofia ni acha nije na nimekuja. Hatari.
Bwana, ndio hivyo, Tabu kafika mwenyewe kujionea mambo mazuri kabisa. Endelea kuwa na sisi na sisi tutakupitisha uweze kujionea panavotisha kinoma noma. Mimi naitwa Godson Mlinyi, asante sana, endelea kuwa nasi.